Nafasi Art Space wameweza kufanya kikao cha pamoja cha wasanii na wadau wa sanaa mkoani Mtwara. Kikao hicho kimefanyika mnamo tarehe 16 Machi mwaka 2023. Kikao hicho kimefanyika katika ukumbi wa Boma mkoa wa Mtwara. Kilikuwa na lengo la kuwasilisha mradi mzima waliokuja nao uliojulikana kama Feel Free Brand, ambao ulielezwa kwa kina na wanadada kutoka Nafasi Art Space ambao waliongozwa na mwanadada Aikaeli. Mwenyeji wa wawakilishi hao akiwa ni Chilumba kutoka katika makumbusho ya Mtwara ijulikanayo kama Makuya. Kazi za mradi huo zilielezwa kuwa ni kuwapa pesa wasanii ambazo ndizo zitakazowasaidia katika kazi zao za sanaa ili ziweze kufika mbali. Kiwango cha pesa hizo kiliwekwa bayana kwamba msanii atatakiwa kuomba pesa kuanzia milioni 10 mpaka milioni 25, kiasi ambacho hakitakiwi kupungua au kuzidi zaidi ya milioni 25. Aidha, wasanii na wadau wa sanaa mkoani Mtwara nao waliweza kupata nafasi ya kupitia baadhi ya maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa sana na wadau wengine kutoka katika maeneo mengine nchini. Mbali na hayo, vigezo na masharti ya jinsi ya uombaji wa fedha hizo viliainishwa, ambapo kimojawapo kikiwa ni lazima msanii awe anatambulika kiserikali, kwa maana awe amesajiliwa na mamlaka husika, hususan BASATA.
Vitu vile vimewekwa ni kwa sababu tunatamani kujua unafanya nini na ili tuweze kujua uhaja wa mradi wako. Kwa hiyo usiache baadhi ya hivi vitu vya muhimu. Kitu kingine ni clarity. Unataka nini? Unataka nini hasa? Unachotaka kufanya ni kitu gani? Angalia ule mlolongo wako wa kujibu maswali, vitu vinaenda sawa. Huku mwanzoni watu unataka kufanya tamasha la ngoma. Tukifika swali la tano umejibu unataka kushuti filamu. Unataka kufanya nini hasa?
Lakini ili kufahamu vigezo na masharti mengine mengi, unaweza ukapitia tovuti yao ambayo ni www.nafasiartspace.org. Ikumbukwe suala hili la msanii kutambulika kiserikali kwa kusajiliwa na BASATA ni moja kati ya swala ambalo liliweza kuzua maswali mengi na mjadala kufanya kuwa mkubwa.
Yaani tunapozungumzia sasa hivi tuna takriban miaka 18 katika hizi brandi zetu na zinatembea katika mazingira haya. Yaani sasa hivi BASATA bado ni respect kwa sababu ni miongoni mwa taasisi ya serikali ya kwanza iliyoanza kuwabeba wasanii. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, taasisi za kiserikali moja kwa moja, tukizungumzia bodi ya filamu maana yake tayari ni serikali. Tukizungumzia BRELA tayari ni organization ya serikali. Kwa bado ningeomba pia hata wale partnership ambao nyinyi mnakaa nao mwachukue na hawa wadau kutokea bodi ya filamu, kutokea BRELA, katika watu ambao wako rasmi nao pia waje kuchakata hiyo michakato. Kwa sababu gani nazungumzia hivi? Tunapozungumzia sehemu za usajili, kwa nini BASATA mtu ameniambia kama umeshasajili BRELA hakuna sababu tena ya kusajili huku, bado kampuni yote ni hii ni moja. Sema tu ni aina ya matumizi na mwanzo urasimishaji ulikuwa kwenye BASATA peke yake. Kwa hiyo sasa hivi hizi zinatanuka. Kwa hiyo tunaomba hata na nyinyi, yaani hata kama mtarudi mwakani bado kutakuwa kuna matatizo yale yale yanayofanana. Kwa nini? Mimi mpaka napata mzunguko wa kwenda kusajili BRELA baada ya kuona vigezo na kufungulia ukurasa mwingine bado huko, wakati ilikuwa hata siku moja ilikuwa inatosha. Sasa mtu akitoka Mtwara kwenda kufanya usajili, tuchukulie BASATA wenyewe unawatakiwa wafate kule kule Dar es Salaam, si ndio? Umeshaenda kule ukajikuta umeambiwa nenda karekebishe hiki hiki, hujalala bado Dar es Salaam, hujaamka kwenye hoteli ya mtu, mambo yanaanza kuwa mengi. Nikatafuta docho lingine, lakini nikajikuta kwamba nimeenda katika docho ambalo limekuwa rasmi nayo pia. Kwa hiyo hivi pia tunaomba na nyinyi muende katika hizo taasisi zingine, bodi ya filamu wapi mwafute, ili wote tuende katika mlolongo mmoja. Hata serikali najua ilikuwa inapambana katika hivi vyama vyote, COSOTA, BASATA, vyote vikaa katika muhimili mmoja. Tabu tulikuwa tunaipata leo, unaenda COSOTA Mwananyamala unamalizana nao, lakini katika ile ile nani unakala unaotembeza inataka pia bodi ya filamu nao watie saini yao, inakulazimu utoke tena Mwananyamala unakwenda BASATA Ubungo. Ukitoka hapo kwa hiyo ukajikuta unatumia gharama kubwa. Leo hii wanaanza kuwakusanya wote kuwa pamoja.
Sanjari na maswali hayo, Wawakilishi kutoka Nafasi waliweza kutoa majibu kwa weledi mkubwa kiasi cha kuwafanya wasanii na wadau wa sanaa kuelewa kwa kina zaidi.
Hata BASATA Mtwara watakuwa yani watafurahi kwamba kuna mtu anataka kuja kujitambulika, unaona, kuwezesha huo mchakato mzima wa wewe kupata kibali, kwa sababu sio kitu kirefu sana, umeelewa? Ila tu wakati unafanya application, na kwa sababu hizi ni changamoto ambazo tulikuwa tunajua tutakutana nazo kwenye sana sana nje ya Dar es Salaam, kwa sababu naona nguvu nyingi sana imewekwa Dar es Salaam kusukuma wasanii kujiunga BASATA kwa namna moja nyingine au kwa sababu moja au nyingine. Sisi tulikuwa tunajua kabisa kwamba tukitoka nje ya Dar es Salaam hii changamoto itakuwepo, lakini tungependa tu kwamba wakati unafanya application uje na utambulisho ambao unasema wewe ni msanii, sawa, kwa sababu mimi ni msanii kwa sababu natambulika na kikundi hichi hapa cha sanaa, au manispaa inanitambua kihivi, au ofisa wangu wa utamaduni ananitambua kihivi.
Na ofisa wangu wa utamaduni.
Na yeye ofisa wa utamaduni atakupa vyeti vyake au utambulisho wake kama ofisa wa utamaduni utatuwekea kwenye application, si ndio? Hiyo itapunguza ile kwamba kama wewe una BASATA basi huwezi, hapana.
Na mwisho kabisa, wasanii waliweza kuelezwa ni kwa namna gani ambapo wanaweza kuandika proposal ya uombaji wa fedha hizo. Maombi yote yatatakiwa kupitia katika tovuti ya Nafasi Art Space ambayo ni www.nafasiartspace.org.
Kwenye yale kujibu maswali yako, jua kabisa kwamba mimi naomba mradi wa kufanya 1, 2, 3, kiasi kwamba kwenye kila swali utakavyoenda kujibu unajibu ukizungumzia kitu kile kile.
Mpaka kufikia hapo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Ulikuwa nami Gwiji la Vipaji kutoka Gwiji TV. Asante, tukutane wakati mwingine.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.